Mimi ni Boniface Magupa. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali ya Sudani Kusini imeiomba Tanzania kuisaidia katika utoaji wa mafunzo mbalimbali kwa wataalamu wake hasa wa sekta ya afya, kilimo na kupatiwa walimu wa lugha ya Kiswahili kwa sababu taifa hilo linaanza kufundisha lugha hiyo kwenye shule mbalimbali nchini humo. Makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Sudani Kusini Jenerali Taban Deng Gai ametoa maombi hayo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kando ya mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Jenerali Taban Deng ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya Sudani Kusini kupitia jumuiya mbalimbali hususan jumuiya ya Afrika Mashariki katika juhudi zake za kutafuta amani ya kudumu. Kwa upande wake, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ameihakikishia serikali ya Sudani Kusini kuwa Tanzania itakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi wa nchi hiyo wanapata huduma bora za kijamii ikiwemo juhudi za uimarishaji wa hali ya ulinzi na usalama katika taifa hilo. Amesema ili Tanzania iweze kushirikiana vizuri na serikali ya Sudani Kusini ni muhimu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa za nchi hizo mbili kuandaa mfumo maalum wa ushirikiano na utekelezaji wake ambao utaainisha maeneo ya kushirikiana katika sekta mbalimbali. Wakati huo, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Mauritius Anerood Jugnauth jijini Addis Ababa, Ethiopia, na ametumia sehemu ya mazungumzo hayo kuwakaribisha wawekezaji kutoka taifa hilo kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali hapa nchini.